Mnyama wa kwanza, wa pili, wa tatu na wa nne wakitoka ndani ya maji. Shuka chini.
Mstari wa 4 inasema, wa kwanza alikuwa kama simba,
Angalia hapa mtu wa maeneo hii ya Dagani. Danieli aliona wanyama wanne. Wanyama wanne walionekana wakitoka ndani ya maji. Wewe kwa kufikiria kwako, pengine unaweza fikiria kwamba Danieli aliona mamba, manake mamba anaishi ndani ya maji. Danieli aliona kiboko, manake kiboko anakaa ndani ya maji. Lakini sikia maajabu ya Biblia. Sikia maneno ya kushangaza mtu wa Dagani. Danieli aliona simba anatoka ndani ya maji, haijaonekana. Haijaonekana. Kawaida simba anaishi msituni, lakini katika ndoto ya Danieli aliota akaona ya kwamba simba anatoka ndani ya maji, kinyume na jinsi sisi tunajua na tunaamini. Shuka kitabu msomaji.
naye alikuwa na mabawa kama ya tai.
Sikiza kitu ya pili. Simba alionekana akitoka ndani ya maji alikuwa na mabawa. Kawaida simba hana mabawa, simba haishi ndani ya maji, lakini simba wa Biblia alionekana ako na mabawa, akaonekana anatoka ndani ya maji. Shuka chini msomaji wangu.
Nikatazama hata mabawa yake yakafutuka manyoya.
Nipe mnyama wa pili haraka haraka.
Inasema mstari wa 5, na tazama mnyama mwingine wa pili kama dubu.
Twende vitu. Mnyama wa pili mfano wa bea, dubu ukipenda. Dubu akaonekana. Shuka vitabu.
Inaendelea kusema, naye aliinuliwa upande mmoja na mifupa mitatu ya mbavu ilikuwamo kinywani mwake katika meno yake.
Tumechora sawasawa na Biblia. Dubu alionekana upande mmoja ameinuliwa na alikuwa ameuma mifupa mitatu katika mdomo wake. Mwalimu wangu, nipe mwalimu mnyama wa tatu.
Niko mstari wa 6, kisha nikatazama na kumbe mnyama mwingine kama chui,
Shuka chini. Maneno ingine ya ajabu, mtu wa Dagani, mnyama mwingine kama chui. Endelea.
naye juu ya mgongo wake alikuwa na mabawa mane kama ya ndege.
Angalia, chui wa Biblia ako na mabawa, kinyume na jinsi tunajua. Chui hana mabawa, chui haishi ndani ya maji, lakini alionekana chui ako na mabawa manne. Chui alionekana ana vichwa vinne. Chui alionekana anatoka ndani ya maji. Msomaji wangu, nipe mnyama wa nne.
Niko mstari wa 7 inasema, baadaye nikaona katika njozi ya usiku, na tazama mnyama wa nne mwenye kutisha,
Shuka chini haraka haraka. Vipi? Vipi? Kukaonekana mnyama wa nne ambao alikuwa ni wa kutisha. Endelea.
mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma makubwa sana.
Mwenye nguvu. Shuka chini. Kukaonekana mnyama wa nne ambao alikuwa na meno ya chuma. Kawaida wanyama wana meno ya kawaida, lakini mnyama wa nne Danieli akasema ya kwamba alikuwa ana meno ya chuma. Na hii ndiyo sababu, msomaji wangu, hii ndiyo sababu inafanya wahubiri waseme ya kwamba kitabu cha Danieli, kitabu cha Ufunuo ni cha kushangaza.
Ndiyo. Ndiyo.
Manake ukisikia mnyama ana meno ya chuma, hata wewe unastaajabu. Ni mnyama wa aina gani huyu ako na meno ya chuma? Lakini sikia mtu wa maeneo hii ya Dagani, karibia karibia, maana hatukulipishi. Maana hata kesho ukienda kanisani hautafundishwa haya, hautafundishwa haya. Manake hivyo ndivyo ilivyo. Biblia ikasema watu wengi hawajui, hawafahamu maneno haya. Lakini angalia hapa, sisi tutakufunulia, tutakufunulia peupe bila kukulipisha. Hawa wanyama wanasimamia kitu gani? Msomaji wangu, Hosea 12:10.
Niko
Hosea 12:10, ili mtu wa maeneo hii ya Dagani uweze kuelewa Biblia inataka kufundisha nini siku ya leo. Penda vitu.
katika kitabu cha Hosea
Na sisi tunaitwa Church of God Seventh Day Cogmas. Usitufananisha na watu wengine ambao wanapumzika siku ya Sabato. Sisi tunaitwa Church of God Seventh Day Cogmas. Hapa kila siku ya Jumamosi utatupata tunapumzika, tunamfurahia Mwenyezi Mungu. Sisi ni watu wapenda watu, sisi tunaheshimu dini za watu na hatujakuja hapa kuwatukana watu, lakini tumekuja kufundisha kweli. Shuka vitu msomaji, penda vitu.
inasema, tena nimenena na hao manabii
Tena Mwenyezi Mungu anasema nimenena na manabii mfano.
Mwenyezi Mungu ndiye aliyenena na nabii Danieli. Kwa hiyo Mungu anasema nimenena na manabii, baadhi yao manabii akiwemo Danieli. Shuka vitu.
Nami nimeongeza maono,
Na Mwenyezi Mungu ameongezea manabii maono. Endelea.
na kwa utumishi wa manabii
Na kwa utumishi wa manabii kama Danieli aliyoota akaona wanyama hawa. Inaendelea.
nimetumia mifano.
Kwa hiyo Mungu katika kunena na manabii kama Danieli alitumia mifano. Kwa hiyo unaposikia simba ako na mabawa anatoka ndani ya maji, huo ni mfano. Unaposikia dubu ameinuka upande mmoja ana mifupa mitatu, huo ni mfano wa pili, sawasawa na mfano wa tatu na wa nne. Sasa mtu wa Mungu, mtu wa maeneo ya Dagani, naomba ukaribie hili tukwambie hii mifano msomaji wangu ni kitu gani? Hebu 7:17 Danieli kwanza tusikie.
Ndio.
Manake Mwenyezi Mungu amesema wanyama hawa ambao wanaonekana ni mifano. Sasa mimi mtu wa maeneo hii ya Dagani, naomba sasa nikufasirie maneno haya taratibu ili ujue hawa wanyama walionekana walisimamia kitu gani.
Ndio.
Shuka chini.
Inasema Danieli 7:17, wanyama hawa wakubwa wanne ni wafalme wanne watakaotokea duniani.
Vipi? Tenda haraka haraka wewe, kwa ustadi na kwa utaratibu wako msomaji wangu, twende.
Ndiyo. Inasema wanyama hao wakubwa walio wanne
Vipi? Wanyama, angalia mnyama wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Wanyama hawa wakubwa walio wanne
ni wafalme wanne watakaotokea duniani.
ni wafalme wanne watakaotokea duniani. Hiyo mtu wa maeneo hii ya Dagani, wakati Biblia inasema wanyama wanne walionekana wakitoka ndani ya maji, Biblia ni ya kweli, ikasema wanyama ni ufalme. Kwa hiyo ni ufalme ama ni falme nne zilizoonekana na nabii Danieli. Na kwa hiyo mtu wa Mungu, wafalme hawa walionekana walitoka ndani ya maji. Manake wanyama hawa walionekana walitoka ndani ya maji. Sasa maji inasimamia nini? Manake Biblia imesema ya kwamba Mungu anatumia mifano. Msomaji, 17:15 Ufunuo wa Yohana, ili usikie. Manake tumeambiwa wanyama walitoka ndani ya maji na tumeambiwa wanyama wanasimamia wafalme. Sasa hao wafalme walionekana wakitoka ndani ya maji. Maji inasimamia kitu gani? 17:15. Tupe vitu wewe.
Inasema kisha akaniambia, yale maji uliyoyaona.
Twende. Vipi? Angalia hapa, yale maji yaliyoonekana wale wafalme wakitoka ndani yake.
Naomba ni sehemu ya mwisho inasema ni jamaa na makutano na mataifa na lugha.
Shuka kitabu. Twende vitu. Kwa hiyo maji inasimamia jamaa, makutano na lugha na kabila za watu. Kwa hiyo kumaanisha nini? Wafalme walitoka katikati ya watu. Ili uone ni ukweli. Wakati Yesu alikuja hapa duniani, aliwaita wale thenashara, wale wanafunzi wake 12, aliwaita na akawaambia, njooni kwangu nami nitawafanya wavuvi wa watu. Kwa hiyo watu wanasimamia maji. Na kwa hiyo hawa wafalme walitoka katikati ya maji. Msomaji wangu, mambo ni mengi, mambo ni mengi, wakati mchache.
Niko ndio
Mtu wa maeneo hii ya samahani, Kiambiu inanitoka wapi?
sijui Mheshimiwa Spika, ongea useme ni Ndagani.
Dagani. Mtu wa maeneo hii ya Dagani, imekuwa maeneo ya Kiambio, hapo ndio tumetoka mahubiri.
Ndio.
Haya, twende Dagani. Mtu wa maeneo ya Dagani, sikiza hapa nikuelezee. Biblia ikasema wafalme wanne wakaonekana wanatoka ndani ya maji, ama wakaonekana wanatoka katikati ya watu. Sasa mimi nakuelezea kwa muktasari ili ujue ya kwamba tunakufundisha maneno ya ukweli. Simba huyu ambaye tumeambiwa ni mfalme wa kwanza, alisimamia mfalme wa kwanza ama mfalme wa kwanza kutawala dunia yote. Na mfalme huu aliyetawala dunia yote aliitwa Nebukadnezar ama Nebukadneza. Na wale waliosoma wanajua kwamba Nebukadneza alikuweko, yule mfalme aliyefanywa mnyama miaka 7. Yule mfalme aliyefanywa mnyama na Mwenyezi Mungu miaka 7, huyo ndiye alifananishwa na huyu simba. Na mnyama wa pili Alisimamia ufalme wa pili ambao ufalme huo uliitwa Median and Persian, ama ufalme wa Amedi na Waajemi. Na ufalme huu ulikuwa na wafalme wawili. Mfalme wa kwanza aliitwa Dario, mwingine akaitwa Cyrus. Na ufalme wa tatu uliofananishwa na chui. Ufalme huu uliofananishwa na chui ulisimamia mfalme aliyeitwa Alexander mashuhuri ama Alexander the Great, ndiye aliyekuwa mfalme katika ufalme huu. Na ufalme huu wa tatu uliokwisha, ukapatikana ufalme wa nne. Ufalme wa mtu anaitwa ama ufalme ambao unaitwa ufalme wa Kirumi, the Roman Kingdom. Na mtu wa Mungu nikushangaze, ufalme huu wa Kirumi ndio unaitawala dunia hadi siku ya leo. Dunia yote tunatawaliwa na ufalme huu. Ufalme wa kwanza, wa pili, wa tatu umekwisha. Na ili ujue ni ukweli, ili ujue ni ukweli, Danieli alipoona ufalme huu wa nne, Danieli alizimia. Danieli alizimia, akagonjeka, akashtuka alipoona ufalme huu. Thibitisha msomaji wangu, Danieli alizimia, hakuzimia. 8, kitabu inaitwa Danieli anzia 25. Danieli 8:25, ili ujue mtu wa dagani. Danieli alipoona ufalme huu wa nne, ufalme wa Kirumi, alifaint, alizimia, akagonjeka kwa siku wa kadha wa kadha. Lakini wewe unafanya mzaha, tunapohubiri hauwezi hata sikiza. Lakini ona, Danieli nabii wa Mungu alizimia. Sasa kama Danieli alizimia akagonjeka kwa sababu ya ufalme huu, wewe nani mtu wa maeneo hii? Soma kitabu wewe,
Inasema mstari wa 25, na kwa mashauri yake atafanikisha hila mkononi mwake.
twende vitu. Fanyaje mwalimu wangu?
Ndiyo
Hebu anzia 10 na ngapi? Anzia kwanza, wacha twende taratibu. Kwanza tufanye upasuaji ufalme wa kwanza, wa pili, wa tatu, tuingie ufalme wa nne uliomshtua Danieli. Anzia kitabu inaitwa ya Yeremia 27:7, ili mtu wa Mungu anze asikia kwamba Nebukadneza alitawala katika ufalme wa kwanza, ili kwamba tuelekee chini mpaka mahali Danieli aligonjeka na akashtuka sana. Soma kitabu msomaji wangu.
27:7 6, kitabu ni Yeremia inasema, na sasa nimetia nchi hizi zote katika mkono wa Nebukadreza mfalme wa Babeli,
Anzia 6. Na sasa Mwenyezi Mungu akasema ya kwamba ametia nchi zote za dunia mikononi mwa mtu anaitwa Nebukadnezar, mfalme wa Babeli. Endelea.
mtumishi wangu, na wanyama wa mwituni pia nimewapa mtumikie.
Shuka chini. Mwalimu atafikisha pale.
Ndio
Hiyo tunasikia kwamba Nebukadnezar akaiconquer the whole world na akakuwa mfalme wa dunia yote. Akawa mfalme wa kwanza kutawala dunia yote. Msomaji wangu, soma hiyo Danieli 8 anzia 19 ili usikie.
niko
Mfalme ambaye aliitwa Nebukadnezar alipokufa aliachia ufalme wake mtoto wake aliyeitwa Belshaza, na mtoto wake aliyefanya dhambi akakufa. Basi ufalme wa pili ukaanza kutawala dunia yote. Shuka chini tusikie.
8:19 Danieli akaniambia, tazama, nitakujulisha yatakayokuwa wakati wa mwisho wa ghadhabu, maana ni wakati wa mwisho ulioamriwa.
Vipi? Endelea, endelea. Wakati wa mwisho, endelea.
Yule kondoo mume uliyemwona mwenye pembe mbili, hizo ndizo wafalme wa Wamedi na Wajemi.
Endelea. Endelea. Ufalme wa pili ukaonekana ulikuwa ni ufalme wa Median and Persian. Na ndio huu nimekwambia ulikuwa na wafalme wawili, mmoja akaitwa Dario, mwingine akaitwa Cyrus. Na huu ufalme ulipokwisha, ufalme wa tatu nao ukaanza kuitawala dunia. Shuka chini hapo hapo.
21 inasema, na yule beberu mwenye manyoya mengi ni mfalme wa Uyunani.
Na yule beberu, endelea. Ufalme wa Yunani ama ufalme wa Kigiriki, ufalme wa Kigiriki, na ndio Grecian Kingdom ambao ulitawaliwa na mfalme aliitwa Alexander the Great. Na ili uone ni ukweli, nchi jirani hapa ambayo inaitwa Misri, nchi ya Egypt, kuna mji unaitwa Alexandria. Huo mji unaitanishwa na mfalme aliyetawala dunia yote aliyeitwa King Alexander the Great. Msomaji wangu, ufalme wa kwanza, wa pili, wa tatu ukaisha.
Niko ndio
Basi sasa ufalme wa nne ambao ulifanya Danieli agojeke, hebu tusikie Biblia inashuhudia kusema namna gani? Endelea hapo hapo,
Mstari wa 22 inaendelea kumalizia
twende haraka haraka
tena.
Tena.
Katika habari ya pembe ile iliyovunjika, 23 inasema, na wakati wa mwisho wa ufalme wao wakosao watakapotimia, mfalme mwenye uso mkali
Hebu 23, endelea, shuka chini. Sasa ndiyo huu ufalme wa nne utakuwa na mfalme mwenye uso mkali. Shuka chini.
afahamuye mafumbo atasimama,
Mfalme mjanja sana atainuka,
na nguvu zake zitakuwa nyingi mno,
na nguvu za huu mfalme zitakuwa ni nyingi sana.
lakini
Shuka chini haraka haraka, msomaji.
kwa uwezo wake mwenyewe.
Haisemi hivyo, rejelea mwa msomaji wangu.
Samahani,
Saidia kumshikia taa tafadhali.
ndio mimi.
Msaidie, msaidie. Haya, twende.
Aya inasema kwa nguvu zake zitakuwa nyingi mno,
Hey. Na nguvu zake zitakuwa, ufalme huu utakuwa na nguvu mingi mno. Shuka chini msomaji.
lakini si kwa uwezo wake mwenyewe,
Lakini si huu ufalme ama huu mnyama ambao Biblia imesema mnyama ni ufalme, utakuwa na nguvu, lakini si kwa yeye mwenyewe. Shuka chini.
naye ataharibu kiasi cha kustaajabisha
Na ufalme utaharibu kiasi cha kustaajabisha wanadamu.
na kufanikiwa na kutenda apendavyo, naye atawaangamiza hao walio hodari na watu watakatifu.
Shuka twende. Naye endelea. Mtu wa Mungu, mtu wa maeneo hii ya Dagani, ufalme huu utawaangamiza watakatifu. Watu wa Mungu wataangamizwa na ufalme huu wa Kirumi. Msomaji wangu, shikilia pale.
Niko
Sasa enda 27, 28. Tusikie Danieli anaposhuhudia maneno ya ufalme huu wa Kirumi, anashuhudia kusema namna gani? Lakini usisahau Biblia imesema ufalme huu wa Kirumi utaangamiza watakatifu wa Mwenyezi Mungu. Shuka vitu msomaji.
mstari wa 27, hiyo Danieli 8 inasema, na mimi Danieli nikazimia,
Twende. Vipi? Sikia mtu wa maeneo ya Dagani, wewe unafanya mzaha. Tunapohubiri huwezi hata sikiza. Unasema wahubiri watamaliza, wataenda zao. Sijui wewe utaokoka mwaka kesho, sijui utafanya nini. Sikia nabii wa Mwenyezi Mungu alizimia, akazimia, akagonjeka. Shuka chini.
nikaugua siku kadha wa kadha,
Danieli akagonjeka siku wa kadha wa kadha. Endelea.
kisha nikaondoka nikaenda shughuli za mfalme.
Wakati Danieli alipoona ufalme huu akashtuka sana. Maanake Biblia imesema ufalme huu utaamuka na kuanza kuwaangamiza watakatifu wa Mwenyezi Mungu. Mtu wa maeneo hii ya Dagani, mimi naomba nikwambie ya kwamba ufalme huu wa Kirumi ulipoinuka, ufalme huu wa Kirumi ulipoinuka, manake mtu wa Mwenyezi Mungu, kitu cha kwanza nataka ufahamu, kitu cha kwanza nataka ufahamu ili tuandamane ya kwamba dunia yote kwa ujumla, dunia yote kwa ujumla inatawaliwa na ufalme huu wa Kirumi. Dunia yote kuanzia USA kuelekea sijui Canada, sijui kuelekea Russia, kuelekea Ukraine, kuja Tanzania, Uganda, Kenya. Sisi wote tunatawaliwa na ufalme huu wa Kirumi. Lakini kuna mtu ataniambia anadanganya. Kuna mtu ataniambia Kenya is an independent country, ama Kenya ni nchi huru. Lakini na mimi napenda nikuongeze na swali ama nikupe na swali. Kama Kenya tunajitawala, kama Kenya tunajitawala, wakati huu rais wetu mpendwa na makamu wake walishtakiwa na post election violence 2007, walikamatwa wote wawili wakapelekwa maeneo ya Hague. Wakapelekwa Hague, wakashtakiwa na kitu inaitwa Roman Statute. Wewe si ujiulize, mtu wa maeneo hii ya Dagani, mbona rais wetu na makamu wake wakamatwa wapelekwa Hague na Kenya kuna makoti? Ni kumaanisha kwamba mtu wa maeneo ya Dagani, Kenya sawasawa na dunia yote tunatawaliwa na ufalme huu. Usiende mbali, manake utaelewa kwa upana kama utasikiza na utanielewa, utajua tumetawaliwa kwa njia gani. Msomaji wangu, hebu rejelea sasa taratibu 8:25 hiyo Danieli 8:25 Danieli, soma kitabu.
Niko Inasema 8:25, na kwa mashauri yake atafanikisha hila mkononi mwake, naye atajitukuza nafsi yake moyoni mwake.
Vipi? Twende haraka haraka. Endelea. Hebu rejelea haya iliyosema atawaangamiza watakatifu. Hiyo 8 ngapi? 20 na ngapi? 24.
24, mwalimu.
Twende.
Na nguvu zake zitakuwa nyingi mno, lakini si kwa uwezo wake mwenyewe.
Endelea. Shuka chini.
Naye ataharibu kiasi cha kustaajabisha watu na kufanikiwa na kutenda apendavyo.
Endelea. Endelea.
Naye atawaangamiza na hao ataangamiza hao walio hodari na watu watakatifu.